Yo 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 yo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tunakuja hapa ku unlock the information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzisoma. Eh bana, next time tukiona wasanii wanatumia pesa, wanakula bata and all that, wanaenda kwenye my yacht life and all that, ni kitu ambacho inatakiwa tujue kwamba wasanii hawalali, yani wanakaa muda mwingi, wanatumia muda mwingi kufanya kazi zao. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa wamepata hela na wamepata wakati wa kuweza kutumia zile hela, ni bora tuwaache waweze kutumia zile hela. Kwa mfano kabisa, tofauti na Diamond Platnumz, Harmonize tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 7 Harmonize alifanya show yake nchini Mauritius. Siku hiyo hakulala, akabaki safarini kurudi Tanzania, ambapo tarehe 8 akafanya show yake katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni show ya Fiesta. Na siku ya tarehe 9 akafanya show yake katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo ilikuwa ni show ya kusherehekea uhuru. Kwa hiyo kijana kama huyo amefanya show siku tatu mfululizo bila kupumzika, na tunafahamu kabisa kwamba siku ya leo atakuwepo mkoani Shinyanga katika uwanja wa Kambarage, ambapo atakuwa akiperform katika lile tamasha lake la Harmonize Tour. Lakini sasa kitu ambacho kingine ambacho kinamuonesha na Diamond Platnumz kwamba licha ya kwamba Diamond Platnumz tunafahamu kwamba kwa sasa ndo msanii mwenye mafanikio makubwa hadi wasanii wenzake kabisa wameanza kukubaliana na yeye kabisa kwamba kwa sasa msanii ambaye anafanya vizuri na uchumi wake uko vizuri, riziki yake iko vizuri ni Diamond Platnumz, kutokana kwamba anamiliki vituo vya redio, TV and all that, mambo tofauti, studio and all that. Lakini licha kwamba Diamond Platnumz inasemekana ndo msanii tajiri kwa hapa Tanzania kwa sasa, lakini bado na yeye halali. Juzi kati tulimuona akifanya show yake Sierra Leone, ambapo aliweza kujaza nyomi la watu, na Diamond kabisa tunafahamu show yake ya Sierra Leone ilienda poa kabisa, lakini kutokana kwamba Watanzania tumeanza kuvurugwa na beef, tumeanza kuvurugwa na hizi issue za team team, waliweza kumponda sana kwamba Diamond asijisifie kwamba yeye ndo kajaza ule uwanja. Lakini kikubwa kabisa inatakiwa Watanzania tufike hatua tuanze kuwasupport wasanii wetu wa Tanzania wanapokuwa wakienda kufanya mambo makubwa nje. Lakini Diamond hajalala, after some days amefanya show Guinea Bissau. Eh bana, kama hujaona show ya Diamond Guinea Bissau utakuwa umepita. Diamond amefanya bonge la show nchini Guinea Bissau ambapo alipokelewa vizuri na amefanya kitu kikubwa kabisa cha kuweza kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania mipakani mwa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika kutokana na zile show kali ambazo amekuwa akizifanya kabisa. Kwa hiyo baada ya Diamond kuondoka nchini Guinea Bissau amerudi Tanzania ambapo hajalala tena. Tunafahamu kabisa kwamba mdogo wake wa damu wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Queen Darleen ameolewa tayari. Sasa siku ambayo anafanya maulidi, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna all the way from 254 Kenya waliweza kuhudhuria katika ile sherehe ya maulidi ya Queen Darleen ambapo alikuwa akioana na mume wake Isiaka. Diamond ameonekana pale katika sherehe, lakini baada ya Diamond kutoka katika sherehe ile ya Queen Darleen, Diamond hajaonekana sehemu yoyote. Sasa taarifa tulizopenyezewa na watu wake wa karibu kabisa wanasema hali ya Diamond ya kiafya sio nzuri kwa sasa, kutokana kwamba amefanya ziara tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya afya yake endelee kulegalega kwa sasa, lakini huenda labda ni kwa sababu ya uchovu ndio dhati, ndio maana Diamond Platnumz hali yake ya kiafya mpaka sasa hivi haiko vizuri. Lakini tulivyoendelea kumuuliza huyo mtu wetu wa karibu, ametuambia kwamba huenda ni kwa sababu ya uchovu ndio dhati, lakini Diamond atakuwa sawa. Kitu kikubwa kabisa ambacho kinaweza kikakuonyesha kwamba huenda hali ya afya ya Diamond kwa sasa haiko vizuri kutokana kwamba amefanya show nyingi na matukio mengi kwa wakati mfupi, ni pale ambapo ukitembelea katika Instagram account ya Diamond Platnumz hajaposti picha nyingi yapata karibia siku nzima sasa. Diamond hajaposti chochote, na kitu cha mwisho kuposti kilikuwa ni show yake ya Guinea Bissau na hajaposti kitu chochote. Sisi tunamwombea Diamond Platnumz aweze kurudi katika hali ya kawaida na aendelee na kazi zake za kila siku. Boom shakala.